Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Swala la Lameck Lawi mpaka sasa hivi bado ni njia panda. Kijana amesharejea kutoka kwenye trial ambayo alienda kufanya huko, lakini taarifa zinasema yupo mjini hapa hapa hotelini. Hayupo kambini Simba, hayupo kwenye kambi ya Coastal Union. Yeye amebaki katikati kama vile TFF walivyorejesha lile swala kwa wahusika kwamba waongee wenyewe afu wamalizane, basi na yeye ndo anasubiri au maongezi. Wamalizane alafu wajue wapi anaelekea. Ingawa kukaa kwake Dar es Salaam kuna namna kama inaonyesha ni wapi ambapo anataka kwenda.
Kwani trial yake ya na club ya AIK ya Sweden imefeli?
Hapo sasa hizo taarifa.
Kama cha Kibu tu.
Kulikuwa kuna taarifa kwamba klabu ya AIK ya nchini Sweden inayopatikana Stockholm ilikuwa inahitaji huduma ya Lameck Lawi na walikuwa wamemwalika kuweza kufanya trial. Na trial alimwambia atafanya kwenye timu ya vijana under 19s, lakini pia atafanya akiwa na timu ya wakubwa, of which sijapata taarifa yote kwamba hiyo trial imefanyika. Sasa sijajua ni wakala alikuwa anagusanisha cheche au ndo wamemrejesha kwamba huku aje ku clear pass yake ili aweze kurejea.
Lakini kama
Anything is possible kwa sababu taarifa ambazo mimi nilikuwa niliziamini kwa asilimia zaidi ya 80 yeye kupata trial mpya ndani ya klabu ya AIK huko nchini Sweden, lakini mpaka anaonekana Dar es Salaam, ina maana kuna kitu ambacho kimemfanya awepo hapo, lakini siamini kama Lameck Lawi ana nafasi yake Simba bado ipo.
Okay.
Naamini Simba wako na watu katika ile eneo. Wamemsajili Hamza, ametoka ligi ya South Africa ambaye ni Mtanzania, wana Chamau, wana Kazi, wana Chemalon Fondo. Hao ni ma center backs wanne, unahitaji kuwa na ma center backs wangapi kwenye timu yako? Hao wanatosha. Kwa hiyo nafasi yake bado, kama anakosa timu, nafasi yake bado ipo Coastal Union.
Okay.
Yaani kwa sababu nafasi yake unaona kabisa Coastal ina struggle kuzuia. Anashindwa kuadapt unapokutana na mpinzani mwenye pressure. Kwenye michuano ya Champions League tayari mechi ya kwanza, mkondo wa kwanza shakula chuma tatu. Hichi ni kitu ambacho ulikuwa huwezi ukakisikia Coastal Union last season kwa sababu defensively walikuwa ni a pack ambao walikuwa wanajua kufanya majukumu yao. Kila mtu anajua kukava nafasi ya mwenzake, anajua madhaifu. Yeye na Mulumbi walikuwa wanajua na kwamba okay, Mulumbi ni bora kwenye hichi, ni dhaifu kwenye hichi, lakini Mulumbi naye alikuwa anamjua Lameck Lawi kwamba wewe ni bora kwenye hili na ni dhaifu kwenye hili.
Lawi.
Kwa hiyo walikuwa wanakava, kila mtu anakava madhaifu ya mwenzake, lakini Mulumbi sasa hivi kila mtu amewekewa Mukrim pale katikati, lakini partnership yao bado haijaclick.
Yeah. Bado.
Kwa hiyo nafikiri kama anakosa na sehemu, Coastal Union ni nyumbani pale, anaweza akapokelewa. Lakini je, jina lake liko registered kama mchezaji wa Coastal Union? Hiyo ndio swali ambalo linakuwa ni kubwa. Dirisha usajili lishafungwa.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo vinatakiwa wawe makini sana, kwa sababu kama hayuko registered kama mchezaji wa Coastal Union obviously itabidi asubiri mpaka dirisha la Januari ili awe registered kama mchezaji. Lakini kama alikuwa registered kama mchezaji wa Coastal Union kaenda kufanya trial sehemu nyingine, obviously ana nafasi ya kuweza kurejea kuhudumu ndani ya klabu ya Coastal Union.
Wewe ulitamani uone kipi hapo Juma? Kwa upande wa Lameck Lawi?
Sihitaji kuona busara ikitumika.
Okay.
Yes, kwa sababu TFF hapo awali waliwaambia Coastal Union pamoja na Simba waweze kukaa chini na busara ifanyaje?
Itumike.
Itumike. Hatukupata mrejesho aina yoyote kwamba kuna sehemu gani ambao walipoafikiana. Na hata kwenye mechi yao ya ngao ya jamii Simba dhidi ya Coastal Union hakuna chochote ambacho kilichoendelea kwamba wameafikiana kipi ambacho juu ya upande wa Lameck Lawi. Naamini matarajio makubwa ya upande wa Coastal Union ni kwamba kwenda kufanya biashara nje dhidi ya Lameck Lawi, si ndio? Walienda Ubelgiji, biashara ikawa imefanyaje? Imeshindikana. Wao kule klabu ilimhitaji zaidi mchezaji kwa mkopo, kitu ambacho wao hawakuwa tayari kuweza kumtoa mchezaji kwa mkopo. Matarajio ni kwamba wafanye biashara moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kumuuza. Dili ikawa imeshindikana. Hizo ndo sababu ambazo tulizoambiwa kwamba Lameck Lawi amefeli kwa sababu timu ilikuwa inamhitaji kwa mkopo. Lakini taarifa za awali ni kwamba watu walikuwa wanataka kutoa mzigo wa moja kwa moja bila majaribio, kitu ambacho wao walituambia kwamba Upande ulikuwa unahitaji kumfanyia majaribio lakini uweze kumchukua kwa mkopo. Kuna taarifa zingine ambazo zinasema kwamba mchezaji amefeli nini? Hayo majaribio, si ndio? Kwa hiyo kuna namna huwa tunahofia kuwarejesha wachezaji wetu kwa kuogopa Kilawi asharejesha pesa za Simba, na naamini zitakuwa sio chini ya milioni 50 mpaka 100. Je, tayari biashara ya kule nje ishabuma. Vipi Lawi ana huo mzigo wa kuwalipa klabu ya Simba baada ya kuchukua? Kwa Coastal Union tunaona taarifa kwamba wao walirejesha zile pesa za Simba, si ndio? Issue inabaki kwa upande wa mchezaji, kasharejesha pesa. Lakini pia hata kama itatokea kwamba Simba labda wakabariki kwamba njoo, siamini kama pia hiyo nafasi ipo. Lakini pia kitu kingine, ili kwa upande wa taasisi ya Simba inabidi ifanye kitu ambacho kitakachokuwa bora, waende hatua ambayo itakayofuata. Kama walikuwa sahihi kwenye manunuzi ya mchezaji na kama walifanikisha kila kitu kwa wakati, waende kwenye hatua ambayo itakayofuata zaidi kuhakikisha kwamba wanaenda kupata kile ambacho wao wanachostahili.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store. Sasa PMTV kiburudani zaidi.